Okay, mambo vipi? Karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Stories Zilizobamba Mtandaoni. Leo niko na mgeni hapa, nadhani mnamuona, na ni mtu ambaye anadili katika mambo ya sanaa. Hatujui yupo katika kitengo gani na pia ataweza kujitambulisha. Lakini nataka mjifunze kitu, ana jambo lake nataka aliweze kulizungumzia, na pia naamini itakuwa fundisho kwenu. Na kama una chochote unahitaji kumshauri, namba hizo hapo katika skrini yako, unaweza ukatutumia ujumbe mfupi tukasoma next kipindi ili tuweze kujifunza kitu kupitia wewe mtazamaji. Niko naye hapa, nitazungumza naye mawili matatu na tutamjua ana dhumuni gani kwa siku ya leo. Mambo vipi?
Poa.
Ay, changamka basi jamani ha?
Poa, mzima.
Mi mzima. Watazamaji wataka wakujua unaitwa nani na unadili na nini katika sanaa.
Naitwa Shania Mgisha. Ni adili na sanaa katika mambo ya uigizaji.
Uigizaji. Unaigiza kitu gani?
Naigiza comedy, serious, pia hata movie.
Okay, kwenye movie. Ushawahi kufanya movie?
Yeah, nishawahi kufanya movie.
Una muda gani kwenye sanaa?
Na miezi kama mitatu hivi.
Miezi mitatu.
Ndio.
Okay, hebu tuambie nani ambaye amekuvutia wewe mpaka ukawa umeingia kwenye sanaa? Yaani ni nani ambaye alikushawishi au uligunduaje kipaji chako kwenye sanaa? Nani aliyekuonyesha kwamba wewe una kipaji cha uigizaji?
Katika kuangalia movie, napendaga sana kuangalia movie.
Movie za aina gani?
Movies za kibongo.
Kibongo.
Ndio.
Kama ipi moja hapo?
Kuna movie hapo moja za kina Mkojani hizi.
Kina Mkojani.
Ndio.
Unampenda sana Mkojani?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Unamwambia nini Mkojani?
Nampenda sana, napenda anavyoigiza.
Kwa hiyo wewe Mkojani ndo aliyekushawishi naye ukaingia katika swala la uigizaji?
Ndio.
Uigizaji wa aina gani?
Comedy pia hata serious movie pia.
Okay. Ya, wakati unaingia katika uigizaji, uliingia ulikutwa na changamoto gani kwa mwanzo?
Mwanzo zilikuta changamoto mbalimbali kwa sababu nilikuwa sijawahi kuigiza. Kwa nikajipa moyo, nikafanya mazoezi, ndio nikienda huku najua na nafahamu mdogo mdogo yani.
Ulijiunga katika kikundi chochote cha sanaa au ulikuwa unafanya mazoezi mwenyewe?
Nilijiunga katika kikundi cha sanaa, nikaanza kufanya mazoezi.
Wapi kwa kikundi?
Kipo Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Kiongozi wenu alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Director Kidege.
Director Kidege. Aisee Kidege, hongera sana. Umempokea vizuri mama. Naona anajitahidi taidi kwenye nimeona klipu zake, lakini pia nikupongeze, naona unamuelekeza vitendo, unamuelekeza vizuri, act vizuri. Ongeza juhudi mwalimu ili dada hapa ili aweze kumudu zaidi. Ehe, baada hapo ikawaje tena?
Baada ya hapo nimefanya mazoezi. Baada ya kufanya mazoezi nimeshuti movie mbili, lakini mpaka sasa hivi bado hazijatoka.
Katika kikundi hicho hicho?
Ndio.
Baada
Baada ya hapo ndo nikafungua YouTube channel yangu, nikaanza kujifanyia clip zangu mimi mwenyewe.
Waliruhusu kweli kwenye kikundi kwamba ufanye kazi zako peke yako?
Ndio, kwenye kikundi yani hauruhusiwi kufanya.
Sasa kwa nini wewe umefanya wakati uruhusiwi au sasa hivi haupo?
Yani iko hivi, kwenye hichi kikundi kuna vitu baadhi vilitokea, kwa hiyo kundi likavunjika. Kwa hiyo baada ya kuvunjika, Yani kundi lao, yani Kundi lao lilikuwepo kuanzia zamani.
Ndani ya miezi mitatu? ulivyoingia tu?
Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanatoka. Kwa hiyo baada ya kutoka hivyo hivyo, kwa hiyo na mimi nilivyoingia, kwa hiyo bado kuna ule mtafaruko fulani hivi. Kwa hiyo ndo nikajikuta kundi limevunjika, kila mtu ameenda kivyake. Kwa hiyo mimi nikaona nisikae tu hivi hivi, nifungue YouTube channel yangu nianze kufanya clip zangu Ndio.
wewe mwenyewe. Hongera sana.
Asante.
Hongera, unaonekana jinsi gani ulivyokuwa na juhudi katika sanaa. Hongera sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi cha Stories Zilizobamba Mtandaoni. Kikweli dada nilimuona mtandaoni, stories ya niliona klipu zake, yani ziko good sana. Sasa ikanisababisha mimi nimtafute ili niweze kufanya naye interview, tujue ameanza muda gani na mpaka sasa yupo katika stage gani. Klipu zake zipo na baadaye anaweza akataja akaunti yake ili muweze kumfuatilia. Mashabiki, naomba mumpe support. Ni mtu ambaye anaanza sanaa lakini Amekuja vizuri. Kwa hiyo yeye ili aweze kupanda, basi nyinyi mnaweza kumpa support. Support yenu ndo yeye mafanikio kwake. Mpenzi mtazamaji wa Stori Zilizobamba Mtandaoni, bado niko na bibi hapa ambaye ni msanii. Kwa hiyo nataka nijue kitu, sawa?
Ndiyo.
Mbali na kazi za sanaa, unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na kuuza nguo.
Kuuza nguo na una ofisi?
Hapana, nauzia online.
Online.
Ndiyo.
Okay, unauzia kwenye mitandao ya jamii, si ndio?
Ndiyo.
Okay, kama ni nguo za aina gani unauza?
Nguo za kike.
Za kike peke yake?
Yaani za kike kama suruali za kike.
Za kiume?
Hapana.
Za watoto?
Hapana, bado sijafikia huko.
Hujafikia huko, mtaji mdogo au?
Nimeanza taratibu.
Okay. Okay, kwa hiyo unafanya biashara hizo. Unasoma au umemaliza kabisa?
Hamna, nasoma.
Kwa hiyo
Niko mwaka wa kwanza Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT.
okay, hongera sana.
Asante.
Hongera, hongera, hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo unasoma huku na unafanya mambo madogo madogo yaende. Una vitu vitatu.
Ndio. Naandaa future ya baadaye.
Hongera sana. Na ni nani ambaye alikuwa anakusimamia upande wa clip?
Kwenye upande wa clip alikuwa ananisimamia director mmoja anaitwa Gabriel. Ya ndo alikuwa ananisimamia katika kunishoot. Ndio.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado uko naye na Director Gabriel?
Kwa sasa hivi hapa tumemaliza kushoot hivi. Kwa hapana, tuna mkataba.
Una mkataba naye? Kwa mnafanya tu, kwa kokote unaweza ukafanya kazi.
Ndio, kokote naweza nikafanya kwa sababu sina mkataba wote.
Unahitaji management ikusimamie?
Ndio, kama management inaweza ikapatikana nahitaji.
Kwa uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari uwe chini ya kampuni fulani, si ndio?
Ndio, nipo tayari.
Mradi kutimiza ndoto zako.
Ndio, kwa sababu ni kitu ambacho napenda.
Hebu waambie watazamaji hapa, kama kweli unahitaji upate management au mtu yoyote ambaye anaweza kukusimamia, unamwambia nini? Fursa ipo.
Kwa mtu yoyote atakayehitaji kunisimamia, mimi niko tayari. Nafanya kitu kwa kupenda. Hiki kitu napenda na nahitaji sana nifike mbali na pia ni ndoto yangu.
Mpenzi mtazamaji wa Stori Zilizobamba Mtandaoni, kama mlivyomsikia, yeye anahitaji kupata management. Kwa peke yake kweli inaweza kumgharimu kwa sababu kuna vitu vingi anaweza akavishindwa kukodi production kwa ajili ya kufanya hizo klipu zake. Lakini pia kama umevutiwa naye, huyu yuko hapa, namba zake za simu pia anaweza akatoa. Tafadhali naomba ukimpigia simu, umpigie simu kwa sababu ya kufanya kazi, ila usimpigie simu kwa matamanio. Ukimtamani utakuwa umempotezea ndoto zake. Yeye yupo kwa ajili ya kazi. Au unahitaji mchumba?
Hapana.
Lakini unaye mchumba?
Na sina mchumba.
Acha masiala wewe.
Kweli?
Mtoto mzuri hivyo unakosa mchumba?
Ndio.
Kwa hiyo uhitaji mchumba kwa sasa?
Kwa sasa hivi hapana.
Unahitaji?
Nahitaji kwanza ndoto zangu zikamilike.
Yupo. Sasa kama mfano yuko mtu amekupenda na yuko tayari kusimamia ndoto, lakini pia anahitaji uwe naye kimapenzi, uko tayari?
Hapana.
Mtu mwenye hela zake, bosi.
Hapana.
Yeah?
Hapana. Kuchanganya mapenzi na kazi itakuwa ni ngumu.
Kwa nini iwe ngumu bana, we mtoto mzuri kama hivyo jamani? Okay, mpenzi, ni challenge tu nimejaribu kumuuliza nijue ni yake kwa wapi, lakini umemwona yuko serious na kazi, hayupo serious na masuala ya kimapenzi. Kwa hiyo kama utamhitaji basi fanya juu chini uje kwa ajili ya kazi, lakini usije ukamjia kwa ajili ya kazi pamoja na mapenzi, usimvurugie maisha yake. Kwa hiyo unachokifika fika, fanya naye kazi, angalia kipaji chake, na pia akaunti yako inapatikana kwa jina gani?
YouTube inapatikana kwa Nisha TV. TikTok inapatikana kwa jina la Shania Mgisha.
Okay. YouTube anapatikanika kwa nini?
Nisha TV.
Nisha TV na YouTube, nani? TikTok ni Nisha, si ndio?
Shania.
Shania. Ukienda katika hizo channel basi ukiandika basi unaweza kuona kazi zake ambazo anazozifanya, na kama utavutiwa basi unaweza kumpigia simu kupitia namba
07 58 59 21 40.
Rudia.
0758 59 21 Au bye.
Mpenzi mtazamaji wa Stori Zilizobamba Mtandaoni, huyo ni msanii wa maigizo kama mlivyomsikia, na yuko tayari na kazi zake tayari zipo katika channel yake. Kwa hiyo kama utahitaji kumpa sapoti kuangalia kazi zake, basi unaweza kumcheki kupitia hizo channel zake mbili ya YouTube na TikTok. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, nikutakie kila laheri na pia nakushukuru kwa kuweza kuchukua muda wako kutusikiliza. Naamini utakuwa umepata kitu kupitia kwake, na pia umeona jinsi gani Watanzania, wasanii wa kibongo wakiweza kupigana wao wenyewe kwa ajili ya kufikisha ndoto zao. Na wewe pia kama unahitaji kumsapoti udada na kuhitaji kuziona kazi zake, basi tembelea katika chaneli zake ambazo hizo alizozitaja YouTube pamoja na TikTok. Pia utaweza kuona kazi zake na kuweza kumsapoti kwa namna moja ama nyingine. Nikutakie kila laheri, nikushukuru sana, tukutane katika kipindi kijacho. Asante na bye.